Wana wa Moabu na wana wa Amoni na pamoja nao baadhi ya Wameuni wakaja juu ya Yehoshafati vitani.
Ndio. Ndio. Naam.
Wakaja watu waliomwambia Yehoshafati wakisema, wanakuja jamii kubwa juu yako watokao Shamu toka ng'ambo ya bahari, na tazama wako katika Hasasoni Tamari, ndio Engedi, katika Anason ambayo ndio Engedi.
Naam. Ndio. Ndio.
Yehoshafati akaogopa, akaelekeza uso wake amtafute Bwana.
Maandiko yanasema kwamba alipoletewa habari kwamba kuna taifa limeinuka, wale mataifa walikusanyana kwa ajili ya Yehoshafati. Kuna watu magonjwa imekusanyana kwa nyumba yako. Kuna watu maskini umekusanyana kwa nyumba yako, lakini yupo Mungu ambaye anaweza kaondoa. Maandiko yanasema kwamba Yehoshafati akamlilia Mungu kama vile wewe umekuja kwa hii madhabahu, na maandiko yanasema Mungu akatuma roho katikati yao. Ni maombi yangu kwamba Mungu atatuma roho katikati yetu, na roho ameanza kutembea.
Amen.
Huyo roho wa ukombozi ameanza kutembea. Maandiko yanasema kwamba Yehoshafati akafadhaika. Soma mstari wa 13. Lakini Mungu akatuma roho.
3.
Kuna watu walishukiwa na roho, kama vile leo kuna roho ataongea, atoe ujumbe kwa ajili ya hii madhabahu. Kuna manabii nimeinua watatu ambao roho Mungu atazungumza, atatoa ujumbe kwa ajili ya hii madhabahu. Kuna watu watanenewa, kuna watu watanenewa, kuna watu watapewa ujumbe, kuna watu watapewa ujumbe kutoka juu mbinguni. Haleluya.
Amen.
Zakaria alipewa ujumbe kutoka juu. Mungu hajabadilika. Atatuma malaika leo.
Amen.
Atatuma malaika alete ujumbe kwa ajili ya hii madhabahu.
Amen.
Nasema kuna ujumbe utatokea. Nasema ule mlango uliokujia sio ule mlango utakaotokea, na hii madhabahu haitabakia vile ilivyo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kipindi cha miezi mitatu nimekanyaga hapa na ninatabiri. Haleluya.
Amen.
Ninatabiri hii kanisa itaongezeka mara tatu zaidi ya hii.
Amen. Amen.
Maana hicho ndio Mungu alinionyesha kwa roho. Ndio maana nimekuja nikwambie hiyo vita. Unajua wewe ukijua kile kinafanyika kwa roho ni kwamba nikisimama na Apostle Baya kwamba ninakuja kwake leo, wale maadui ambao wako kwa roho wanapiga Alex, wanaanza kunipiga mimi. Haleluya.
Amen.
Siku ile tulitangaza mkutano huu, anga ikajua kwamba ninakuja hapa. Sasa wakasema vita yake huyu, wacha tupige huyu sasa.
Amen.
Hivyo ndio tunafanya kazi kwa roho. Halo. Halo. Na nikatangaza mpaka kwa mtandao kwamba ninaenda huko, kwamba nitakuwa huko.
Amen.
Maandiko nasema yale mambo ambayo unaona yanatokea kwa macho ya mwanadamu yameanza kwa roho. Kwa hii huduma nimeonyeshwa vile itakuwa kuanzia kabla sijakuja. Haleluya.
Amen.
Na haya nimeona, nilikuwa nishaona. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini Mungu akaniambia utaenda na mahali utakapokanyaga nitakuwa pamoja na wewe. Na huyo Mungu ndio nimekuletea hapa. Nimekuletea Mungu ambaye Apostle Baya anamuomba na ambaye Josiah anaomba. Haleluya. Nimeleta Mungu wa Josiah hapa, na hapa kuna Mungu wa Aleki. Sema Aleki.
Amen.
Sema Aleki. Pastor Aleki. Apostle Aleki.
Amen.
Kwani ni mzee huyu? Si mzee. Haleluya. Kwani ni mzee? Pastor Aleki. Haleluya. Maana Mungu alimwambia Eliya, atakaye kwepa upanga wa Elisha atakutana na upanga wa nani? Wa Yehu. Haleluya. Na atakaye kwepa upanga wa Yehu atakutana na upanga wa Hazaeli. Haleluya.
Amen.
Atakaye ile roho, yule mchawi atakaye kwepa upanga wa Aleki atakutana na upanga wa Josiah.
Amen.
Yule ambaye amekuwa akikutesa na amekwepa upanga wa mtumishi wa Mungu Alex anakutana na upanga wangu leo.
Amen.
Na atakaye kimbia upanga wangu atakutana na upanga wa Mungu.
Amen.
Mambo ni matatu. Mambo ni matatu. Akutane na upanga wa Aleki, Kale. Haleluya. Kwa hivyo leo kuna nguvu mara mbili hapa. Kuna nguvu mara mbili. Halo.
Amen.
Kilichokuwa kinakusumbua lazima kiondoke.
Kitaona kitaona watazaliwe, wazaliwe, wazaliwe, wakazaliwe kwa jina la Yesu.
Lazima kichomoke. Na manabii wazaliwe. Kanisa inahitaji manabii wazaliwe hapa. Matajiri wazaliwe hapa. Halo. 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 Wewe vindadi mikira. Kavindadi mikira ama vindadi mikira? Haleluya. Amani na marichira.